Karibu tena katika kipindi changu rafiki yangu mdau wa sayansi ya mapishi. Nikukaribishe sana sana sana. Lakini pia nakukaribisha, unaweza ukatembelea ofisini kwetu Healthy Eating Academy. Tunapatikana Dar es Salaam, Kinondoni, tuko mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Ulizia sehemu inaitwa Minazini, utaona ofisi yetu imeandikwa HEA, yani Healthy Eating Academy, imechora vitabu mbalimbali vya sayansi ya mapishi. Lakini pia na kuomba bonyeza subscribe, ila ukishabonyeza tu subscribe haitoshi, unatakiwa ubonyeze alama ya kengele ili kila ninapopandisha video yangu ya mafunzo uwe mtu wa kwanza kabisa kuitizama. Utakuwa unapewa taarifa kwamba Dr. Boaz Mkumbo kaweka video mpya, nenda kaitizame. Nitafurahi sana endapo ukibonyeza subscribe ukabonyeza na alama ya kengele. Lakini nakusisitiza tena, usikomee tu kunisikiliza huku katika YouTube. Unaweza ukatembelea katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook, jina hilo hilo Dr. Boaz Mkumbo MD. Ukishafika kule utakuta majukwaa mbalimbali, tunajifunza mada mbalimbali juu ya magonjwa ya lishe na lishe. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika kipindi changu cha leo. Leo tunataka tujifunze maradhi ya ini au magonjwa ya ini. Nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kwa watu wengi ambao wadau wangu wananiambia, Dr. Boaz, naomba utufundishe kuhusu maradhi ya ini. Maradhi ya ini, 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 ini. Kwa hiyo leo tunajifunza magonjwa ya ini au ini huwa linadhurika na vitu gani, namna gani ya kutunza ini lako. Karibu sana katika kipindi changu cha leo. Katika kipindi changu cha leo cha maradhi ya ini au magonjwa ya ini, tutajifunza mambo mbalimbali ambayo yanadhuru ini lako. Ini ni kiungo cha kwanza kwa ukubwa katika mwili wa binadamu. Ni kiungo cha kwanza kwa ukubwa katika mwili wa binadamu. Kinakadiriwa kuwa na uzito wa kilo 1.5 kama we una kilo 70. Lakini kwa kawaida kitaalam tunakadiria kwamba uzito wa ini lako ni sawa na 2% ya uzito wako kama una normal BMI. Simaanishi wewe kama una kawaida unatakiwa uwe na kilo labda 60 alafu uko kilo 140, haimaanisha kwamba ukubwa wa ini lako ni sawa na 2% ya kilo 140. Hapana, ni kwa yule tu ambaye ana normal BMI, sio wewe ambaye una kilo nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uzipunguze kwanza, halafu ndipo tupige asilimia. Samahani kwa hilo, tekeleza sayansi ya mapishi uweze kufikia malengo. Kwa hiyo sasa ini la binadamu sio tu ni kubwa halafu halina kazi yoyote. Ukubwa wake unaendana na kazi zake. Kwa hiyo kazi ni nyingi sana ambazo zinafanywa na ini. Ndio maana sasa ini linapopata hitilafu, rafiki yangu, maisha yako yanakuwa matatani, muda wowote unaweza ukapoteza maisha. Sasa hebu tujifunze faida kwanza au kazi za ini la binadamu. Ini lina kazi gani katika mwili wako? Kazi ya kwanza kabisa ya ini. Ini kwa sababu ni kiungo kikubwa cha kwanza katika mwili wa binadamu, huwa kinatumika kuhifadhi vitu mbalimbali. Mfano, ini la binadamu linaweza kuhifadhi sukari ya ziada kwa matumizi ya baadaye. Yaani ini la binadamu huwa linahifadhi sukari ya ziada pale panapotokea na uhitaji. Ile sukari huwa inabadilishwa kutoka kwenye fomu ya kuhifadhi kuwa sukari ambayo inaweza kutumika. Kwa hiyo ini la binadamu huwa linatumika kuhifadhi nishati ambayo itakayotumika hapo baadaye. Lakini pia kazi ya pili ya ini katika uhifadhi, huwa linahifadhi vitamins ambazo tunaziita vitamin A, D, E na K. Hizi ni fat soluble vitamin. Kwa hiyo vitamin hizi huwa zinahifadhiwa. Ndio maana katika somo langu la vitamins na matunda nilieleza ya kwamba vitamins ambazo ziko katika kiwango kikubwa katika maini, katika samaki, katika nyama, katika mayai huwa tunaziita fat soluble vitamin. Ni vitamin ambazo huwa zinatembea na vyakula vya mafuta. Hizi ndizo vitamins pekee ambazo huwa zinapozidi katika mwili wa binadamu huwa zinahifadhiwa, na pale panapohitajika zinachukuliwa kutoka kwenye ini zinatumika. Lakini vitamins zinazotoka kwenye matunda, yani vitamin C na B vitamins, vitamins hizi huwa haziwezi kuhifadhiwa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ini huwa lihifadhi water soluble vitamin. Ini huwa linahifadhi fat soluble vitamin, vitamin A, vitamin D, vitamin E na K. Lakini pia ini la binadamu huwa linapokea damu nyingi sana na linakadiriwa kwamba linapokea damu nyingi sana. Lakini pia ini la binadamu lina uwezo wa kuhifadhi damu. Binadamu anakadiriwa kuwa na damu lita 5 mpaka 7. Na kitaalamu unaambiwa kwamba 10% ya damu ya binadamu inaweza ikahifadhiwa katika ini la binadamu. Kwa hiyo ini linafanya kazi ya kuhifadhi vitu. Kazi nyingine ya ini ni kuondoa sumu. Ini huwa linafanya detoxification. Kinapokuja kitu ambacho ni sumu, mfano kinapokuja kitu ambacho ni sumu, ini inafanya kazi ya kukiondoa sumu ili kisidhuru mwili wako. Hizo ndizo kazi za ini. Lakini ini huwa linafanya kazi ya kukunusuru pale ambapo sukari imepanda na pale ambapo sukari imeshuka. Mfano, sukari ikipanda katika damu, ini huwa linatulia kutengeneza kumwaga sukari. Lakini pale sukari ambapo inakuwa imepungua, ini huwa linatengeneza sukari. Kwa hiyo ini la binadamu linaweza kukunusuru pale ambapo sukari inakuwa imeshuka. Mfano, unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Singida. Lakini unatoka Dar es Salaam usiku, huli chochote mpaka unafika Singida haujala chochote. Hii ina maana ya kwamba mwili una chanzo kingine cha kupata sukari. Ini la binadamu lina uwezo wa kutengeneza sukari zaidi ya gramu 200 kwa siku ndani ya masaa 24. Na ubongo wako una uwezo wa kutumia sukari, mahitaji ya ubongo ni gramu 100 mpaka 120. Maana yake ini la binadamu lina uwezo wa kutengeneza sukari hata bila kula sukari, kwa kutosheleza viungo karibia vyote vinavyohitaji sukari. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ini la binadamu huwa linatunusuru pale sukari inapokuwa imeshuka. Na linatunusuru vipi? Kwa kutengeneza sukari. Kwa ini linatengenezaje sukari? Kuna vyanzo vinavyowezesha ini kutengeneza sukari. Linaweza likachukua ile glycogen ambayo ni sukari iliyohifadhiwa, linaibadilisha kuwa glucose, tunaita glycogenolysis kitaalamu. Lakini pia ini huwa lina uwezo wa kukusanya ile protini iliyozidi na kuibadilisha kuwa sukari. Tunaita gluconeogenesis, yani formation of new glucose kwa kutumia other sources. Umenielewa? Kwa hiyo ini huwa linafanya kazi hiyo ya kutusaidia kupandisha sukari pale ambapo tunakuwa hatujala chochote. Kwa hiyo usishangae kwamba unatoka hapa unasafiri safari ndefu na ufiki mauti. Ini huratibu kiwango cha cholesterol. Cholesterol katika damu huwa kuna vyanzo vikuu viwili. Chanzo cha kwanza ni chakula unachokula. Chanzo cha pili ni ini la binadamu. Ini la binadamu au mwili wa binadamu una uwezo wa kutengeneza cholesterol mpaka 85%. Wakati cholesterol kutoka kwenye chakula huwa ina mchango wa 20% mpaka 15%. Kwa maana hiyo kwamba ini la binadamu huwa lina uwezo wa kuregulate au kuweka cholesterol katika usawa, isizidi na isipungue. Sasa ini huwa lina sensa.
Ini huwa lina enzymes ambazo huwa zinahusika na kutengeneza cholesterol ndani ya mwili. Kwa hiyo unapokula cholesterol kutoka kwenye chakula, ini huwa linaenda kuzuia cholesterol ya ndani isitengenezwe. Matokeo yake ni kwamba ile cholesterol ya nje haitakuja kupandisha cholesterol ya kwenye damu. Kwa hiyo ini ndiyo kazi yake. Ndio maana tutakuja tuone ya kwamba unapoliumiza ini, ini linapotapakaa na mafuta, ini linaposhambuliwa na maradhi, linakosa uwezo wa kuweza kumonita cholesterol katika kiwango kizuri. Kwa hiyo unapoambiwa cholesterol yako iko juu, tafsiri yake nyingine haimaanishi unakula sana vyakula kama mayai, nyama, samaki. Hapana, tafsiri yake nyingine ni kwamba ini lako linaumwa, linashindwa kusensi cholesterol inayotoka kwenye vyakula ili kuzuia kiwanda cha utengenezaji wa cholesterol ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ini ndio kazi yake kubwa hiyo, linaweka cholesterol katika usawa. Ini linatengeneza protini inaitwa albumin. Albumin ni protini ambayo inasaidia damu kuwa nzito na maji yasije yakatoka kwenye mshipa wa damu yakatoka nje. Na ndio maana ini linapoumia mtu huwa anajaa maji, anajaa, miguu inavimba, tumbo linavimba kiasi kwamba ukimbonyeza hivi anabonyea kama kiazi. Hii ni kwa sababu gani? Albumin huwa inatengenezwa na ini kuzuia maji yasitoke kwenye mshipa wa damu yakahamia nje ya sel. Kwa hiyo endapo maji yakianza kutoka yakahamia nje ya sel, unavimba, unakuwa unabonyea kama kiazi. Hiyo albumin inatengenezwa na ini la binadamu. Kazi nyingine kubwa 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 kweli ya ini la binadamu, ini la binadamu huwa linatengeneza nyongo, yani bile. Na baada ya nyongo kutengenezwa huwa inahifadhiwa katika kimfuko ambacho huwa kinahifadhi nyongo kwa muda mfupi, yani temporary storage, kwa muda wa mpito, yani temporary storage ya bile ambayo inaitwa gallbladder. Lakini sasa kazi kubwa ya nyongo huwa inasaidia vimeng'enya chakula katika sehemu ya awali ya utumbo mwembamba, yani duodenum, viweze kumeng'enya vizuri vyakula vya mafuta. Kwa hiyo nyongo huwa inatusaidia mfumo wa chakula uweze kumeng'enya vizuri vyakula vya mafuta. Kwa hiyo ukikosa nyongo hauwezi kumeng'enya vizuri vyakula vya mafuta. Sasa swali linakuja, mimi nimeondolewa mfuko wa nyongo, nimeondolewa gallbladder. Kwa hiyo sasa ina tafsiri ya kwamba mimi siwezi kula vyakula vya mafuta, siwezi kula parachichi, siwezi kula nazi, siwezi kula nyama, siwezi kula mayai. Hapana. Ulichoondolewa, umeondolewa mfuko unaohifadhi nyongo baada ya kutengenezwa kwenye kiwanda ambacho ni ini. Kwa hiyo ini linatengeneza nyongo, baada ya kutengeneza linaimwaga ile nyongo kwenye mfuko wa nini? Wa nyongo, kupitia mlija unaopokea nyongo kutoka kwenye ini. Kwa hiyo tunapokuondolea ule mfuko wa nyongo, haimaanishi kwamba nyongo haitatengenezwa. Kiwanda kitatengeneza nyongo na nyongo itamwagwa moja kwa moja kuja kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo nyongo huwa inamwagwa under influence ya homoni. Kuna homoni ambazo huwa zinatengenezwa na mfumo wa chakula kwenda kulifanya ini litengeneze nyongo na nyongo imwagwe. Umeelewa? Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinafanya nyongo imwagwe ni nini? Ni chakula cha mafuta. Kwa hiyo chakula cha mafuta kikifika pale, ndipo ini linamwaga nyongo ili kuja kumeng'enya kile chakula. Kwa hiyo haimaanishi kama umeondolewa mfuko wa nyongo kwamba huwezi kumeng'enya vyakula vya mafuta. Hapana, ini litaendelea kutengeneza nyongo, lakini nyongo itakuwa inamwagwa moja kwa moja kwenye nini? Inamwagwa moja kwa moja kwenye mfumo wa chakula. Ni sawa kama mtu mkojo umetengenezwa kwenye Kwenye figo. Baada ya mkojo kutengenezwa kwenye figo na mkojo umepatikana, umekuja kwenye kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo kinakusanya mkojo kabla haujatoka nje. Kwa hiyo sasa naweza nikafanya kitu kimoja. Kibofu cha mkojo kikipata shida, mimi ninachofanya natoboa juu ya kibofu cha mkojo, mkojo unakuwa unatoka moja kwa moja unaingia labda kwenye ule mfuko ambao huwa tunatumia wa kukojolea. Yani urine bag. Maana yake nimetoa mkojo haufiki kwenye kibofu cha mkojo. Au namna nyingine, nina kiwanda, halafu kile kiwanda kina sehemu ambayo ni outlet, kuna kachumba ambacho huwa tunahifadhi bidhaa, temporary storage ya bidhaa kabla hajaenda sokoni. Kwa hiyo kile kichumba kikabomoka, haimaanishi kiwanda hakitaendelea kutengeneza zile bidhaa. Kwa hiyo nyongo itaendelea kutengenezwa, sema tu umeondolewa kitu ambacho kinahifadhi nyongo kwa muda mfupi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ya ini la binadamu. Kwa uchache tu, siwezi kuongea kazi zote za ini, zipo nyingi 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 nyingi. Nimeongea tu kazi chache ambazo zinafanywa na ini. Unaweza ukaendelea kujisomea hapa na pale ili kupata maarifa zaidi. Sasa tujifunze mambo yanayodhuru ini la binadamu. Kuna mambo mengi sana yanayodhuru ini la binadamu. Mimi nitajaribu kuongea mambo ambayo yanadhuru ini la binadamu ambao nakumbana nayo mara kwa mara, ambayo pia Watanzania wengi ambao wana matatizo kwenye ini inasababishwa na hivyo vitu ambavyo leo nitakufunza. Cha kwanza kabisa ni pombe. Pombe huwa inadhuru ini. Kwa sababu gani? Unapoweka pombe katika mwili wa binadamu, kiungo pekee au seli pekee ambazo huwa zinatumia pombe ni ini la binadamu. Kwa hiyo unapoweka pombe, labda umekunywa labda chupa tano, chupa zile zote tano zinaenda kuleta tension kwenye ini la binadamu, na ini litatumia ile pombe kidogo, ile yote inayobaki huwa inahifadhiwa kama mafuta. Mafuta yanapohifadhiwa kwenye ini, ini lina detect ya kwamba yale mafuta hayatakiwi kukaa juu ya ini. Kwa ini linaanza kupambana, kinga ya ini inaanza kupambana na yale mafuta yaliyokaa juu ya ini. Mpambano huo kati ya ini na yale mafuta yaliyokaa juu ya ini yanasababisha uharibifu wa seli katika ini, tunaita alcoholic steatohepatitis. Kwa hiyo mlundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na unywaji wa pombe kitaalam tunaita alcoholic fatty liver. Sasa ile alcoholic fatty liver, yale mafuta yaliyorundikwa yanasababisha uharibifu au destruction ya seli za kwenye ini, zile hepatocytes. Sasa zile seli za kwenye ini zinapoumia, zina makovu yake yanapokuwa yanatengeneza, yanaweza kapelekea wewe ukapata liver cirrhosis, yaani makovu yanapokuwa mengi. Lakini habari njema ninakuambia hivi, ini huwa lina reserve function kubwa. Yaani ini huwezi ukaliumiza mara moja likafeli kufanya kazi. Ini ukiliumiza mara ya pili, ini linaendelea kufanya kazi. Ukaliumiza mara ya tatu, ini linaendelea kufanya kazi. Mpaka uliumize mara nyingi ndipo reserve function ya ini inafikia limit. Kwa hiyo unakuwa na wigo mpana sana wa kuliumiza ini bila kufeli. Lakini kumbuka ya kwamba ukiendelea kuliumiza na yale makovu yanatengenezeka, itafikia hatua ini linashindwa kujitibia yale majeraha. Jeraha moja kwenye ini linachukua miaka 3 kupona. Kwa hiyo unatakiwa ujichunge sana kitendo chochote ambacho kinaleta manunguniko kwenye ini au majeraha kwenye ini. Kwa hiyo mlundikano wa mafuta mabaya kwenye ini unasababisha ini kuumia na kutengeneza makovu, na makovu yanapokuwa mengi unafikia end stage of liver disease, tunaita liver cirrhosis. Adui mwingine wa pili anayeumiza ini ni matumizi mabaya ya sukari, matumizi ya sukari kupindukia.
Mwili wa binadamu huwa unajiendesha katika kiwango kidogo sana cha sukari, kila siku nawaambia. Na pale unapoumiminia mwili sukari nyingi kuliko mahitaji ya mwili, mwili huwa unahifadhi ile sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta. Na sehemu pekee ya kuhifadhi mafuta ni kwenye ini. Ini ni moja ya sehemu ambayo huwa tunaita ni adipose tissue, sehemu ya kuhifadhi mafuta ya ziada. Kwa hiyo sasa unatakiwa utambue kuanzia leo huwa kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini wa aina hizi mbili. Aina ya kwanza ya mrundikano wa mafuta kwenye ini husababishwa na matumizi ya pombe kupindukia. Kitaalam mrundikano huo wa mafuta tunaita alcoholic fatty liver. Lakini pia kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na matumizi ya sukari kupindukia. Kitaalam mrundikano wa mafuta hayo kwenye ini unaosababishwa na sukari nyingi unaitwa non-alcoholic fatty liver. Kwa maana hiyo hakuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na kula parachichi, unaosababishwa na kula nazi, unaosababishwa na kula mayai, unaosababishwa na kula nyama. Hakuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na kula vyakula vya mafuta. Tuna aina mbili za mrundikano: ulaji wa vyakula vya sukari kupindukia na unywaji wa pombe kupindukia. Kwa pamoja tunapata mrundikano wa mafuta kwenye ini. Sasa unapotumia pombe kupindukia, mfano sasa unapotumia juisi za matunda kupindukia au soda kupindukia au vyakula ambavyo vina sukari kupindukia, mfano cocktail, milkshake, ice cream, nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba mwili unatumia ile sukari kidogo, alafu inayobaki inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Mfano, nakupa mfano. Sukari katika dunia yetu huwa zipo sukari aina tatu. Aina ya kwanza ya sukari inaitwa glucose, inapatikana sana katika vyakula vya nafaka, inaitwa glucose. Sukari aina ya pili inaitwa fructose. Fructose ni sukari ambayo inapatikana kwenye sukari kavu na sukari ambayo inapatikana kwenye miwa, sukari ambayo inapatikana kwenye asali, fructose sukari ambayo inapatikana kwenye tende. Na sukari nyingine ya tatu inaitwa galactose, inapatikana kwenye maziwa. Sasa sukari hizi zinapoungana ndo zinatengeneza aina zingine za sukari. Sasa tuje kwenye upande wa glucose na fructose. Utofauti mkubwa kati ya sukari ya glucose inayopatikana kwenye nafaka na kwenye matunda na utofauti mkubwa wa fructose inayopatikana kwenye matunda, kwenye miwa, kwenye asali, kwenye tende, kwamba fructose huwa ni tamu zaidi ya mara mbili ya glucose. Yaani unapolamba kijiko kimoja cha fructose, utamu wake ni sawa na ukilamba vijiko viwili vya glucose. Kwa hiyo fructose ni tamu, na fructose inapatikana kwenye matunda, inapatikana kwenye miwa, inapatikana kwenye asali, unaona, inapatikana kwenye tende. Kwa hiyo utakuja uone ya kwamba ndio maana sasa watu wengi tunapenda kutumia fructose kwa sababu ni tamu zaidi ya glucose. Alafu fructose inapo utofauti mwingine na glucose ni kwamba inapoingia katika mwili wa binadamu, fructose huwa haitumiki na kiungo chochote katika mwili wa binadamu isipokuwa ini la binadamu. Isipokuwa ini la binadamu. Kwa ini la binadamu ndilo ambalo huwa linashughulika kuchakata aina mbalimbali ya vyakula pia. Lakini sukari aina ya fructose ndo inayoleta tension kubwa kwenye ini. Mfano, una vijiko vitano vya fructose na una vijiko vitano vya glucose, vyote unataka kula. Vile vijiko vitano vya glucose ukiviweka katika mwili wako, seli zote za mwili wako zinaenda kugawana vile vijiko vitano. Lakini ukiweka vijiko vitano vya fructose, vijiko vyote hivyo vitano vinaenda kufanyiwa kazi kwenye ini tu. Kwa hiyo sukari aina ya fructose ni sawa na pombe.
Pombe huwa inafanyiwa kazi kwenye ini tu, na sukari ya aina ya fructose huwa inafanyiwa kazi kwenye ini tu. Kwa hiyo ndio maana huwa nasema watoto wadogo huwa hawanywi pombe, lakini sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la watoto wadogo kuwa na uzito mkubwa kupindukia. Tunapokea watoto wadogo ambao wana umri wa miaka 11, unamkuta mtoto ana kilo 60 na ana kisukari aina ya pili. Hii inasababishwa na nini? Kubwa wanatumia pombe na watoto wadogo wanatumia pombe. Pombe gani ya watoto? Ni juisi za matunda yenye sukari nyingi. Unakuta mtoto wako umemzoesha kutumia juisi ya embe, juisi ya tikiti, juisi ya nanasi. Kwa hiyo mtoto akitoka kule anakimbia anafikia kwenye juisi. Mbali na hivyo, mtoto amezoea kutumia ice cream, chocolates, lakini bado mbali na hivyo mtoto wako anakunywa soda kupindukia. Aina zote hizo za sukari ambazo mtoto anamimina mwilini huwa zinaenda kuchakatwa sehemu hii tu, ni kwenye ini. Ini linatumia kile ambacho linataka, kinachobaki kinahifadhiwa kama mafuta. Kwa hiyo kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na unywaji wa pombe kupindukia, na kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na matumizi ya sukari kupindukia. Athari ni zile zile. Mafuta mabaya yakirundikwa katika ini kwa sababu ya matumizi ya sukari aina ya fructose kupindukia, inapelekea wewe kinga ya ini kuanza vita na yale mafuta yaliyorundikwa kwenye ini. Mapigano kati ya kinga ya mwili na yale mafuta, yani ini linakuwa lina reject yale mafuta yaliyoko juu ya ini, na mapigano hayo yanasababisha uharibifu wa seli za kwenye ini, tunaita non-alcoholic steatohepatitis. Sasa tufanye nini ili tuweze kuzuia hili? Tunaweza tukapunguza matumizi ya sukari na vyakula vile vya wanga, kwa sababu vyote hivi vinaenda kurundika mafuta kwenye ini. Endapo usipobadilisha mtindo wako wa maisha na majeraha yakawa makubwa kwenye ini, inapelekea makovu mengi kutengenezeka katika ini, na yale makovu yakiwa mengi unapata liver cirrhosis. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapata ugonjwa wa udumavu wa ini usioweza tena kutibika. Yani tunaita liver cirrhosis, which is the end stage of liver disease, hata sio kwa kunywa pombe ila kwa matumizi mabaya ya sukari. Kwa hiyo kuna watu wengi tu wanakuja ofisini wana matatizo kwenye ini, mafuta yamejaa kwenye ini, sio kwa sababu wao wanakunywa pombe, hapana, ni kwa sababu wanatumia vibaya vyakula vya sukari na wanga. Sasa tumeona hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha ini kupata hitilafu, ambavyo tumeona ni vyakula na tumeona vinywaji ambavyo watu wengi tunaendekeza. Lakini pia kuna maambukizi ambayo huwa yanapelekea seli za kwenye ini zinaanza kuumia. Na ini linapokuwa linaumia linakuwa linajitibia, makovu yanabaki, na yale makovu yanapokuwa mengi tunafika kwamba kazi ya ini inakuwa, ufanisi wa ini kufanya kazi yake unakuwa umeshuka katika kiwango kikubwa sana, na inaweza ikapelekea ini kufeli kufanya kazi yake kabisa, na unatakiwa upate msaada. Na kama imefikia pabaya sana, msaada hautakuwepo, labda ini lote litolewe, upandikiziwe ini lingine. Labda teknolojia kama hiyo kwa Tanzania bado, ingawaje kwa nchi zingine inaweza ikafanyika, ila kwa gharama kubwa sana. Mambo mengine ambayo huwa yanaharibu ini ni virusi. Kuna virusi mbalimbali. Kirusi cha kwanza kabisa ni HIV. HIV pia huwa inashambulia sana ini la binadamu. Kwa hiyo jitahidi sana kama unapigana kuhakikisha kwamba usipate maradhi ya kisukari, usipate maradhi ya presha, usipate maradhi mbalimbali yanayotokana na lishe, lakini pia unatakiwa uwe makini na maradhi ya kuambukiza. Ukipata Maradhi haya yanakuhatarisha pia ini lako kupata hitilafu. Lakini pia kuna virus wengine ambao wanaitwa hepatitis B na hepatitis C. Ni virusi wanaosababisha homa ya ini. Hawa wanakula ini hatari. Hepatitis B na hepatitis C bado ni changamoto sana katika matibabu yake. Yaani endapo na hepatitis B na C pamoja na HIV, vyote hivi vinaambukizwa kwa njia ya kujamiana au kwa njia ya damu. Na hepatitis B inaenda mbali zaidi, hata ukigusa mkojo wa mtu ambaye ana hepatitis B, hata mkigusana jasho, mate ya mtu ambaye ana hepatitis B, unaweza ukapata maambukizi ya hepatitis B. Kwa hiyo hepatitis B ni infectious sana hata kuzidi hata HIV ilivyo. Kwa hiyo ndio maana madaktari na watu mbalimbali ambao huwa wanakutana sana, wako contact kati ya damu, mikojo, nini, watu wa maabara, madaktari huwa wanahakikisha kwamba wanafanya nini, wanapewa chanjo ya homa ya ini. Lakini pia hata mama mjamzito, mtoto anapozaliwa huwa anapewa chanjo ya homa ya ini ili kuweza kumkinga na hepatitis B na hepatitis C.
Endelea.
Kitu kingine ambacho kinasababisha ini lako linaanza kuumia ni heavy metals. Yaani kuna metali ambazo huwa ni sumu zinaleta uharibifu kwenye ini, mfano mercury. Wale ambao wanaishi kando kando ya sehemu ambazo wanachimba dhahabu, wanajikuta ya kwamba wanaweza wakapata mercury intoxication sana. Kwa hiyo unatakiwa tu uwe makini na maji unayokunywa. Inaweza yakakuhatarisha sana kupata mercury, kwa sababu watu, kwa mfano mtu anaosha dhahabu afu yale mvua zinaponyesha maji yanaenda mpaka shambani, na we umelima mihogo yako, ile mihogo unayoenda kuchimba inaweza ikawa iko loaded sana na zile heavy metals. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha wewe ini lako liweze kukusumbua ni maambukizi ya schistosomiasis au kichocho. Unapopata kichocho au schistosomiasis, inakuhatarisha wewe ini linashambuliwa. Kichocho huwa wale wadudu wanaosababisha kichocho huwa wanaleta pressure kwenye ini, yani pressure ya ini. Kwa huwa wanaenda kushambulia ile mishipa ya damu ya kwenye ini, wanaleta pressure kwenye ini. Kwa hiyo hii inawakabili sana watu ambao ni wavuvi wanaoishi kando kando ya ziwa, kando kando ya bahari au kwenye mito. Unakuta kwamba maisha yao ni uvuvi. Kwa hiyo hawa wako hatarini sana kuugua kichocho. Kwa hiyo kama wewe uko katika mazingira kama hayo, jitahidi sana huo unapima kichocho, lakini pia jitahidi unaweza ukatembelea hospitalini. Huwa kuna prophylaxis, yani huwa kuna unapewa dozi ya kinga ili usiweze kupata maambukizi ya kichocho ambayo yanaweza kukupelekea wewe yale mabaki, mabakia ya yale maambukizi kwa yakakuletea hitilafu katika ini lako. Kwa hiyo ni hivyo tu vitu ambavyo ni vichache, ila vipo vingi sana. Kwa uchache tu ni hivyo vitu ambavyo huwa vinaleta shida au hitilafu katika ini lako. Kuna dalili nyingi sana za kwamba yaweza kuwa una tatizo kwenye ini lako. Mimi nitataja dalili chache, siwezi kuzitaja nyingi au zote dalili zinazoashiria kwamba yaweza kuwa una hitilafu katika ini. Kama wewe una uzito mkubwa, kama wewe una kisukari, unaweza ukawa na hizi dalili: uchovu Ambao hauelezeki, yani huwezi ukaelezea ule uchovu umesababishwa na nini. Kila siku ukiamka asubuhi unajisikia uchovu kuanza kazi zako, na watu wengi huwa wanahusisha na kwamba anakwambia yani mimi kila siku najisikia kama vile nina malaria na malaria na malaria, nikienda kupima sioni malaria, lakini nakunywaga tu dawa za malaria ili tu nione kama nitapona. Na ni kweli nikinywa dawa za malaria na nikatumia dawa za maumivu au za kushusha homa kama Panadol na nini, afya yangu kidogo inarudi barabarani, lakini kusema ukweli mwili wangu kila siku najisikia mgonjwa mgonjwa mgonjwa. Kwa hiyo na nishawahi kupata jamaa yangu mmoja ambaye alikuwa na kilo nyingi sana. Alikuwa na kilo kama 120 na kwa hiyo alikaniambia kwamba yeye kila siku anatembea na dawa katika mkoba wake. Akijisikia tu uchovu anakunywa, akijisikia tu uchovu anakunywa, lakini tangu apungue uzito, ule uchovu usioelezeka umeondoka kabisa katika mwili wake. Hii inaashiria ya kwamba unapokuwa na fatty liver, unapokuwa na mafuta, mrundikano wa mafuta kwenye ini, inasababisha mwili wako kuwa mchovu muda wote. Lakini kitu kingine kinachoashiria kwamba una tatizo kwenye ini ni tumbo lako kuanza kuongezeka. Sasa unapofikia stage mbaya, ini likawa linakuwa, tunaita hepatomegaly, yani ini linapokuwa, tumbo linakuwa kubwa, halafu pia ini linapokuwa linazuia ile diaphragm ile kwenye mapafu, ile kiwambo cha kwenye mapafu uweze kupumua vizuri. Kwa hiyo ini linapokuwa lina compromise pia hata mfumo wako wa upumuaji, unashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana uangalie hizo hali, na ukiziona uwahi sana hospitalini, nenda kafanye check up ambazo nitakuja nikutajie check up gani ambazo nitakuwa kuzifanya. Kitu kingine ni kuvia damu. Damu inakuwa inavia. Damu inaweza ikavia kwenye kiganja kwenye kucha, damu inakuwa inavia. Na kitu kingine ni kwamba ukipata labda ukichomwa na kitu, damu inachelewa kuganda. Yaani unatoka damu nyingi na damu inachelewa kuganda. Hiyo ni ishara ya kwamba ini lina shida, kwa sababu ini kazi yake kubwa huwa linatengeneza clotting factors, vitu ambavyo vinagandisha damu haraka pale unapojiumiza. Kwa hiyo zile internal bleeding, ile kuvia damu kwa ndani, labda ya makucha, labda kwenye kiganja au sehemu yoyote unapojiumiza, damu inachelewa kuganda, ni ishara mojawapo ya kwamba ini lako lina shida, kwa sababu ini ndo linafanya kazi kama hiyo. Lakini pia miguu kuvimba na mwili mzima kuvimba. Tulisema kwamba ini huwa linatengeneza kitu tunaita kitu kinaitwa heparin. Sorry, ini tulisema kwamba ini huwa linatengeneza kitu kinaitwa albumin, na kazi yake albumin huwa inazuia maji yasiweze kutoka kwenye mshipa wa damu yaende nje ya sel, na hiyo huwa inapelekea mwili unavimba na unakuwa unabonyea kama kiazi. Kwa hiyo ukiona mwili unavimba na unabonyea kama kwenye kiazi, inaweza ikawa tatizo hilo linasababishwa na ini, inaweza ikawa tatizo hilo linasababishwa na moyo, inaweza ikawa tatizo hilo linasababishwa na figo. Kwa hiyo jitahidi ukafanye check up ya hivyo vitu vyote, alafu uweze kubaini wapi tatizo lilipo. Kama ni tatizo kwenye ini, hakikisha unashughulikia hiyo hali. Lakini pia dalili nyingine ni njano. Unapata njano, njano kwenye macho, njano kwenye kiganja, njano kwenye makanyagio. Kwa hiyo njano ni kiashiria mojawapo ya kwamba ini limeshindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo sasa unatakiwa unapoona dalili hiyo wahi sana hospitalini ili uweze kupata huduma. Kitu kingine ni kwamba njano inayoambatana na kuwashwa. Njano inayoambatana na ngozi kuwasha na yenyewe ni dalili mbaya sana ya kwamba yaweza kuwa ini lako lina hitilafu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaashiria kwamba ini lako yaweza kuwa lina hitilafu. Na Vitu vikubwa ambavyo huwa vinasababisha sasa mtu hadi tunaona kwamba huyu mtu amefikia hatua mbaya, ni yule mgonjwa ambaye anakuja hospitalini, ana njano ambayo imedumu kwa muda mrefu, ana dalili zingine hizo kama internal bleeding ambazo zimedumu kwa muda mrefu, lakini pia anakuja pia amepoteza na fahamu, yani amechanganyikiwa. Yani unakuja hajielewi, anapiga tu miayo, ukimuuliza sasa hivi saa ngapi, hayuko oriented. Hiyo tunasema kwa sababu ini tunasema kwamba kazi yake pia ni kuondoa, ni kufanya detoxification. Sasa inaondoaje sumu? Inabadilisha zile ammonium kutoka kwenye sumu kuwa kitu ambacho kinaweza kutolewa kwa njia ya mkojo. Sasa ini linapopata hitilafu, ile ammonium huwa inaenda pia kwenye ubongo, inaathiri neurons za ubongo, unachanganyikiwa. Tunaita hepatic encephalopathy. Kwa hiyo ni kuchanganyikiwa kulikotokea kwa sababu ini limepata hitilafu, alafu ini likishapata hitilafu, zile sumu, mlundikano wake wa sumu, zile sumu zinaenda kuumiza neurons au nerves za fahamu za katika ubongo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakupelekea hata ukapoteza maisha. Na ukiwa katika hizo stage halafu ikawa hiyo hali imesababishwa na hepatitis B na hepatitis C, mtu wa namna hiyo anakuwa infectious sana sana sana. Lakini kumbuka ya kwamba hepatitis B na C mara nyingi huwa tuna uwezo wa kuziclear out hizo infection. Yaani binadamu huwa tunapata hepatitis B na hepatitis C, ila kwa sababu kinga ya mwili wako iko vizuri, kama kinga yako ya mwili iko vizuri, hata kama wale virusi unao, kinga ya mwili inapigana nao, inawamaliza, inawatoa, inawa clear out hizo infection. Lakini sasa unatakiwa utambue ya kwamba endapo una maambukizi yanayoshusha kinga ya mwili au una ugonjwa unaoshusha kinga ya mwili kama HIV, una ugonjwa unaoshusha kinga ya mwili kama kisukari, una ugonjwa unaoshusha kinga ya mwili labda umeugua pressure kwa muda mrefu na lishe yako ni mbovu. Kwa hiyo unajikuta kwamba kinga ya mwili ikishuka, yale maambukizi ya virus wanaosababisha homa ya ini yanajionyesha dhahiri. Kwa hiyo kumbe unapopigania kula vizuri ili kinga yako ya mwili iwe vizuri, inazuia hata magonjwa mengine ambayo tunaita ni opportunistic yasije yakaibuka. Kwa hiyo ukimuona mtu anateseka na hepatitis B, anateseka na hepatitis C, unatakiwa uwe makini sana. Uwe makini sana kwa sababu unatakiwa ujiulize nini kilichosababisha hepatitis B na hepatitis C ijionyeshe dhahiri, yani ionekane. Je, kuna ugonjwa gani nyuma ya pazia? Umeona, ana kisukari, ana pressure, kinga yake ya mwili ilikuwa imeshuka, imeshushwa na nini? Umeelewa? Lakini pia mgonjwa anapofikia hatua ya kuchanganyikiwa, kama kuchanganyikiwa kule kusababishwa na ini kufa kwa sababu ya hepatitis B na C, anakuwa infectious sana, yani anaweza kuambukiza kirahisi sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini ili usije ukaambukizwa hepatitis B na C, kwa sababu matibabu yake ni changamoto sana na ni ugonjwa ambao ni hatari nadhani hata zaidi ya HIV, kwa sababu HIV unaweza ukacontrol, lakini hepatitis B na C ni ugonjwa ambao ni mbaya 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 sana sana sana. Kwa hiyo tuangalie vipimo ambavyo unaweza ukavifanya ili uweze kujibaini kama kweli wewe hitilafu iko katika ini. Maradhi haya huwa yana mwingiliano, mfano kuvimba miguu kunaweza kusababishwa na moyo, kunaweza kusababishwa na hitilafu kwenye figo au kwenye ini. Kwa hiyo ili kujihakikisha zaidi, unatakiwa tu usiwe unajipa magonjwa bila wewe kufanya utafiti, yani kwenda maabara au kwenda hospitali na ukaweza ukafanya vipimo vinavyotakiwa. Kipimo cha kwanza, kama unahofia kwamba wewe una fat liver, na hiki namshauri mtu yeyote mwenye uzito mkubwa, hata ambaye hana kisukari, hana pressure, hana maradhi yoyote, lakini kama una uzito mkubwa tu na unalipenda ini lako, jaribu kuwa unafanya check up ya ini kuona kama kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini. Tafiti zinaonyesha kwamba mtu yoyote ambaye ana uzito mkubwa kupindukia huwa ana alcoholic fatty liver au huwa ana non-alcoholic fatty liver. Kwa hiyo unaweza ukacheck alafu kaangalia wewe unatumia kitu gani sana, pombe sana au unatumia sukari sana. Sasa kipimo cha kwanza ni picha ya tumbo, yani tunaita abdominal ultrasound. Unaweza ukaenda sehemu yoyote ambao wanapiga ultrasound, wanapiga picha ya tumbo. Mtaalamu atakuandaa, atakupiga ultrasound, na katika ultrasound huwa kuna vitu vingi tunavyoangalia. Kwanza kabisa ataangalia texture ya ini, yani ataangalia ini lina texture gani. Nimekuambia kwamba ini linapolundika mafuta, ini linakuwa linapata majeraha na yale majeraha yanaacha makovu. Kwa hiyo tunapokuwa liko nodulated, atakuambia kwamba ini lako aisee lina makovu mengi sana. Kwa hiyo wewe uko stage fulani ya ini kuumia, uko stage fulani ya liver cirrhosis. Lakini pia mtu wa ultrasound kama una mafuta mengi kwenye ini atakuambia tu ya kwamba kwenye ini nimeona kuna mafuta mengi sana, lakini haya mafuta hayajadhuru sana ini lako, halijafikia katika stage ya kutengeneza makovu. Kwa hiyo anaweza akakwambia vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye ultrasound pia anaweza akapima pressure ya kwenye ini. Kwa hiyo anaweza akapima pressure kwenye ini, na akiona pressure ni kubwa atakuambia pressure kwenye ini ikoje. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo anaweza akaviangalia katika picha ya tumbo. Anaweza kaangalia kama kuna mafuta kwenye ini, anayaona kabisa huwa yana mng'ao. Pia anaweza kaangalia kama texture ya ini imebadilika, yani labda ini lako aliko smooth. Lakini pia anaweza kaangalia pressure ya kwenye ini. Ni vitu hivyo vya msingi. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kipimo cha kuchukua sampuli ya damu. Hiki ni kipimo cha kuangalia jinsi gani ini linalia. Ini huwa linapoumia linalia. Kama wewe mtu akikupiga au akinini unaanza kutoa machozi. Kwa hiyo ini huwa linalia. Ini kunapotokea na mrundikano wa mafuta kwenye ini, inapotokea virus wa homa ya ini, inapotokea HIV anakula ini, wale virus na yale mafuta yaliyoko pale yanapoleta majeraha au yanapoleta majeraha kwenye ini, kinachotokea ni kwamba ini linakuwa linalia. Kunatokea na kuangamizwa au kufa au kuharibiwa kwa seli za kwenye ini. Seli za kwenye ini zinapokuwa zinaharibiwa, zile hepatocytes huwa zinatoa viashiria. Sasa vile viashiria huwa tunavipima kwenye sampuli ya damu. Kwa hiyo tunachukua sampuli ya damu tunaenda kupima vitu tunaita liver enzymes. Hivi ni viashiria ambavyo vinatuashiria kwa kuna maangamizi yanatokea kwenye ini, ini linaumia, kuna kitu kinaumiza ini, ambavyo hivi ni ALAT na ASAT. Ni aspartate aminotransferase na alanine aminotransferase. Kwa hiyo wewe tu chukua kwamba utaenda hospitalini utachukuliwa sampuli ya damu na tutaangalia viashiria vinavyoashiria kwamba ini linaumia. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kwenye ini, wanaweza kupima jinsi gani uwezo wa ini kutengeneza vigandisha damu, tunaita PT na PTT. Kama damu yako inachelewa kuganda, au watakuambia damu yako inachelewa kuganda, maana yake kuna shida katika ini. Nimekwambia ini huwa linatengeneza clotting factors zinazosaidia damu kuweza kuganda hata pale unapopata jeraha iweze kuganda haraka. Kipimo kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza wakapima pia utendaji kazi wa ini. Ini huwa linapimwa jinsi tutapima bilirubin direct na indirect bilirubin, ambayo ni tunapima uwezo wa ini Kutoa sumu, uwezo wa ini kutoa sumu. Na uwezo wa ini kutoa sumu utatupa pia picha ya kwamba hitilafu iko sehemu gani. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba unaweza ukachukua sampuli ya damu ukapima uwezo wa ini, na unaweza pia ukapiga picha ya ini ukajua. Lakini pia unaweza ukafanya vipimo vingine vya ziada. Kwa mfano unaweza ukafanya vipimo vya kubaini kama una virus wanaosababisha homa ya ini, ambao mara nyingi huwa ni hepatitis B na C. Kwa hiyo unaweza ukapima, huwa kuna vipimo viwili, hepatitis B antibodies au hepatitis B surface antigen. Hivyo ni vipimo ambavyo unaweza ukachukuliwa sampuli ya damu wakaenda kupima kuangalia, lakini mara nyingi huwa wanaanza na hepatitis B antibodies. Kwa hiyo wakishaangalia zile antibodies, yani ni kemikali ambazo huwa zinatengenezwa na mwili, ni kemikali au ni viashiria vya kinga ya mwili ambavyo vinatengenezwa dhidi ya yule virus aliyeingia. Kwa hiyo wakishaona kwamba una hepatitis B antibodies, kwa hiyo wanaenda kuangalia actual kabisa kiundani, wanaangalia je, una hepatitis B surface antigen. Kwa hiyo kuna vipimo viwili pale vya kuweza kuingia deep kidogo kuangalia kama kweli una virus ambaye anasababisha homa ya ini. Kitu kingine unaweza ukapima HIV, unaweza ukapima HIV na pia unaweza ukapima ukishamaliza kupima HIV utajua sasa katika vipimo vyote hivyo wewe unaangukia sehemu gani. Nini sasa pale unapogundulika ya kwamba una mafuta kwenye ini, yani una alcoholic fat liver au una non-alcoholic fat liver, yani una mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na pombe au unaosababishwa na matumizi mabaya ya vimiminika vyenye sukari. Ufanye nini? Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufocus ni kuyaunguza yale mafuta yaliyopo kwenye ini, kwa sababu mrundikano wa mafuta kwenye ini huwa unakuja na majanga mengi sana kama tulivyojifunza. Unaweza ukaambiwa cholesterol yako iko juu. Kwa hiyo unakuta mtu ameambiwa ana mafuta kwenye ini, halafu anaambiwa alipopimwa kipimo cha lipid profile test akaambiwa your total cholesterol iko juu. Kwa hiyo anakuja na notation ya kwamba yale mafuta yaliyowekwa kwenye ini yanasababishwa na kula vyakula ambavyo vina mafuta, vyakula ambavyo vina cholesterol. Haiko hivyo. Ini linapojaa na mafuta, yani unapopata fat liver, huwa linashindwa kumonita au kuweka kiwango cha cholesterol katika usawa, kwa sababu ini tumeona kazi yake kubwa pia huwa ni kuhakikisha kwamba lina sense cholesterol ya nje, alafu linazuia utengenezaji wa cholesterol ndani ya mwili wako. Kwa hiyo linapotapakaa mafuta, hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba cholesterol haipandi inashindikana. Kwa hiyo focus ya kwanza ni kufocus kuyaunguza yale mafuta yaliyohifadhiwa kwenye ini, kwa sababu ini ni adipose tissue, ni sehemu ya kuhifadhi mafuta ya ziada. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kutafuta njia yoyote strategic plan ambayo utaifanya kuhakikisha kwamba yale mafuta kwenye ini yanaondoka, ambao ni nini? Ambao ndio sayansi ya mapishi. Ukiweza kutekeleza sayansi ya mapishi vizuri, una uzito mkubwa, una fat liver, umeambiwa cholesterol yako iko juu, yani lehemu iko juu, unachotakiwa kufanya, kaa chini, tafuta njia ya kukupunguza uzito. Kadri unavyozidi kuyaunguza mafuta, kadri unavyozidi kupungua uzito, ndivyo unavyoyaondoa yale mafuta yaliyorundikana kwenye viungo vya ndani, yani visceral fats, ndivyo unavyounguza. Na kadri unavyozidi kupungua, ndivyo ini linarudi kwenye ufanisi wake wa kufanya kazi vizuri na kuweza kumonita sukari vizuri, kuweza kumonita total cholesterol vizuri. Kwa hiyo ninachokushauri, focus kwenye kuyaunguza mafuta. Kwa hiyo ukitekeleza sayansi ya mapishi inaweza ikakusaidia sana. Lakini kitu kingine cha msisitizo, ukishakuwa na uzito mkubwa Halafu ukaambiwa una mrundikano wa mafuta kwenye ini, halafu ukaambiwa kwamba cholesterol yako iko juu, cha kwanza acha kunywa pombe ya aina yoyote. Acha kunywa pombe na acha kunywa pia wines. Kwa hiyo mtu anakuambia mimi sinywi pombe ila nakunywa wine, sinywi bia lakini nakunywa wine. Wine na yenyewe ni pombe. Kwa sababu wine nini? Ni pombe, iwe dry wine, iwe sweet wine, zote hizo ni pombe. Kwa hiyo jitahidi kuweka pembeni kabisa pombe, kwa sababu ukiendelea kutumia pombe unaendelea kuhifadhi tena mafuta mabaya kwenye ini. Sasa tunatakiwa tuanze kuyapakua yale mafuta, kuyaunguza yale mafuta yaliyopo kwenye ini. Tutayaunguzaje? Kwa kuepuka pombe. Kitu kingine ni kwamba ni kuacha kabisa kutumia juisi. Juisi za viwandani, juisi za kutengeneza nyumbani. Unapomiminia mwili, unapoupa mwili juisi, unaumiminia mwili kiwango kingi cha sukari kwa mkao mmoja. Na kumbuka sukari inayopatikana kwenye matunda huwa inaenda kufanyiwa kazi na ini tu, yeah? Yani ile fructose. Kwa hiyo kuna fructose induced fatty liver, kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini unaosababishwa na matumizi mabaya ya juisi hata za kutengeneza sisi wenyewe nyumbani, mnaita natural. Unaona eh? Kwa hiyo epuka matumizi ya juisi za namna hiyo, inakusaidia sana kuyapakua yale mafuta yaliyoko kwenye ini na kuzuia kuendelea kuhifadhi mafuta yaliyopo kwenye ini. Kitu kingine ambacho nakushauri, epuka vyakula vyote vilivyopikiwa sukari. Mfano vyakula vinavyotokana na ngano. Mtu unakuta pishi unasoma, chukua ngano nusu kilo, chukua sukari kikombe kizima. Kwa hiyo kwenye nusu kilo ya pishi la ngano mtu kaweka kikombe kizima cha sukari. Kwenye kilo moja ya pishi la ngano kaweka kikombe kizima cha sukari. Hapo ndipo utapikiwa mandazi, hapo ndipo utapikiwa half cake. Unaona eh? Kwa hiyo unajikuta kwamba vyakula vinavyotokana na ngano sio tu kwamba vinaunguzwa kwenye mafuta mabaya yasiyohimili moto, lakini pia vinakuwa na sukari nyingi sana, tofauti mbali na ile ngano ambayo ni wanga inayopatikana mle. Kwa hiyo vinakuwa vimepikiwa sukari nyingi sana. Jitahidi kuepuka vyakula kama ice cream, chocolate, milkshake na vyakula vingine vingi. Vyote hivyo vinazuia usiweze kuyaunguza mafuta yaliyoko kwenye ini. Kitu kingine tu ambacho nakushauri, kwa sababu aim yetu ni kuweza kupungua uzito, unatakiwa upunguze vyakula vya wanga kwa kiwango kikubwa sana. Kupunguza vyakula vya wanga kwa kiwango kikubwa inategemea na wewe malengo yako. Kama unahitaji kupungua uzito, ukifuata kanuni zote na masharti yote ya sayansi ya mapishi, utaweza kupungua uzito vizuri, utaweza kuondokana na hiyo fat liver, your cholesterol profile itarudi kwenye normal, na nakuhakikishia kabisa utapata matokeo ndani ya miezi 6 endapo ukiwa mtiifu kabisa wa sayansi ya mapishi. Kwa hiyo usiwe na fikra potofu, narudia tena, ya kwamba mrundikano wa mafuta unaweza ukasababishwa na kula vyakula vya mafuta. Hakuna hiyo aina ya mrundikano wa mafuta. Tumeona mrundikano wa mafuta kwenye ini unasababishwa na unywaji pombe, unasababishwa na matumizi mabaya ya vyakula vya sukari na wanga kupindukia. Kwa hiyo unaweza ukala vyakula vingine ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kupungua uzito: mboga za majani, matunda yenye sukari kidogo, vyakula vya protini asili kama nyama, labda mayai, samaki, vyakula vingine kama parachichi, nazi. Kwanza vinakata njaa na vinasaidia wewe uweze kuunguza mafuta yale yaliyorundikana kwenye ini. Kwa uchache tu, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukakabiliana na mrundikano wa mafuta kwenye ini, lakini inategemea na wewe umefika hatua gani. Pata ushauri wa daktari, lakini pia unaweza ukatumia ushauri wetu huu kwa upande wa chakula. Tunaweza tukakusaidia katika mfumo huo. Kama una maswali zaidi, unaweza ukachukua namba zetu hapo chini na unaweza ukawasiliana na tunaweza tukakusaidia wapi ambapo tunaweza kukusaidia kielimu na kukupanua, lakini pia na kukuongoza wapi ambapo tunaweza. Kitu kingine pia nachokushauri ni kwamba kama umefurahia somo hili, Bonyeza subscribe na pia bonyeza alama ya kengele hapo kulia. Kuna wengine wamebonyeza tu subscribe lakini wamesahau kubonyeza alama ya kengele. Unatakiwa ubonyeze alama ya kengele ili ninapoweka tu somo langu uwe mtu wa kwanza kabisa kutizama au kupewa taarifa ya kwamba Dr. Boaz kaweka video nyingine. Lakini pia nitafurahi sana endapo ukitoa maoni yako hapo chini. Nitafurahi sana. Toa maoni yako hapo chini kama una maoni au tunasema una mapendekezo, una kitu chochote pia unataka kuuliza haujaelewa katika hii video hii, andika hapo chini, nitakusaidia kukujibu haraka sana. Mungu akubariki sana. Karibu katika masomo yangu yajayo.